Kumekuwa na matukio mengi ya majanga ya moto yanatokana na uchomaji moto wakati wananchi wanaandaa mashamba kwa ajili ya kilimo cha mazao ya chakula, hali inayosababisha hasara kubwa kwa wamiliki wa mashamba ya miti. Akiongea na wananchi wa kijiji cha Mtepa kilichopo halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea, katibu tawala wilaya ya Songea ndugu Mtela Mwampamba akiwa katika zoezi la kukabidhi michango mbalimbali ambayo imetolewa na wakala wa huduma misitu Tanzania TFS shamba la Wino yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 39, amewataka wananchi wa halmashauri ya Madaba kuhakikisha wanatunza mazingira na kuepuka vitendo ambavyo vinasababisha majanga ya moto na kuleta hasara katika mashamba ya miti.
Ndugu zangu, watu wa Madaba, watu wa Mtepa, kuhusiana na elimu ya uhifadhi na utunzaji wa miti, nyinyi mnafahamu. Elimu hii mmeanza kuipata toka mkiwa wadogo, mnajua kabisa nini tunatakiwa tufanye. Uchomaji moto holela, mnajua kwamba haitakiwi, na hasa katika maeneo ambayo watu binafsi pia wamepanda miti yao. Mwaka huu kiangalia pale Ifinga, shamba la mtu binafsi limeungua lote, lakini nani amewasha moto? Ni sisi wananchi wenyewe ambao tumezunguka katika maeneo yale. Naomba nitoe rai kwa viongozi wangu wa vijiji, mwenyekiti wa kijiji pamoja na watendaji wa vijiji. Naomba tuzisimamie vizuri kamati zetu za mazingira za vijiji ili ziweze kupambana na uharibifu wa misitu katika maeneo yetu. Sheria ndogo ndogo zipo, ninaomba sana viongozi wangu wa vijiji tuzisimamie zile sheria zetu ndogo ndogo ili tuweze kuepusha haya majanga na uharibifu wa mazingira.
Kwa upande wake, Dr. Joseph Zito Mhagama, mbunge jimbo la Madaba na mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameushukuru uwezeshaji ulioletwa na shamba la misitu Wino kwa wananchi wa jimbo la Madaba, huku akiwataka wananchi wa jimbo hilo kuona maendeleo yanayoletwa na shamba la misitu la Wino ni maendeleo ya wananchi wa Madaba, hivyo wanatakiwa kutumia fursa ambazo zinapatikana katika shamba hilo.
Wito wangu kwa wanamadaba, haya maendeleo yanayofanyika kwenye haya mashamba ya uhifadhi ni maendeleo yetu kwanza, kabla ya mtu mwingine yoyote. Yaani kwanza yanatunufaisha sisi wanamadaba, sio tu kwa kupata hivi vitu, lakini ni zaidi ya hapo. Wanamadaba wengi tayari tuna miti, lakini najua wengi tayari mnaendelea kupanda, na mhifadhi umetusaidia sana kupata miche kila mwaka. Mwaka huu tumegawa miche mingi sana, na wewe mwenyewe tumegawa kwenye vikundi mbalimbali. Hilo ninakushukuru sana. Lakini pia tumegawa mizinga ya nyuki zaidi ya 30 msimu uliopita, na mwaka huu tutaendelea kugawa. Hivyo vyote ni ubunifu wako, ni ubunifu wenu, mnatusaidia vijana wetu saizi wanatengeneza ajira, wanatengeneza mitaji, wanajenga biashara zao.
Akitoa elimu ya kuzuia majanga ya moto katika mashamba ya miti, Glory Fortunatus ambaye ni mhifadhi mkuu wa shamba la misitu la Wino amesema ili kuepukana na majanga ya moto katika mashamba ya miti lazima kutengeneza njia, lakini pia wananchi wanatakiwa kuwatumia wataalamu wa TFS katika kujifunza au kupata ushauri ili kuondokana na majanga ya moto ambayo yanatokea katika shamba hilo.
Juzi umetokea moto Ifinga kule, tumelala siku mbili kule usiku hatujalala mpaka moto tuhakikisha umezima. Lakini changamoto ya kuuzima ule moto ilikuwa ni nini? Mashamba tunatengeneza mashamba, hatutengenezi barabara. Kwa hiyo moto ukiingia unasambaa eneo kubwa kwa wakati mdogo, kwa hiyo kuudhibiti inakuwa ngumu. Kwa hiyo ukiwa na shamba lako la miti, tenga kuanzia ekari labda 20, tengeneza barabara. Eka tena ekari zingine kama 5, yani kila ekari hata kama unazo 2, hakikisha zile eka zako za shamba 2 zimezungukwa na barabara. Itakusaidia ukipata changamoto izimike kwa wakati na isiathiri eneo kubwa. Kwa hiyo nyie kama wananchi tunaleta ujumbe huu kwamba tunatoa pia miche, sio vifaa tu. Ukiwa na shamba lako kuna wataalamu, ndio maana wako wengi hapa. Leo kama unahitaji mawasiliano utapata, ili kwamba hata ukiwa na shamba lako tuweze kukutembelea pia.
Uharibifu kwa kweli ni mkubwa, hasa kwenye kijiji chetu. Ni hususan ni elimu imekuwa ndogo. Elimu kwa wananchi imekuwa ndogo ya uhifadhi wa misitu. Kikubwa ni elimu, kwamba hatujapewa elimu ya kutosha. Kwa kweli leo tuna furaha kubwa sana kupokea vifaa kwa kupitia ndugu zetu wa TFS. Kwa kweli kwa hapo wametupa hamasa kupata elimu zaidi kwa ajili ya kutunza mazingira.
Vifaa ambavyo Imeletwa na TFS au tunasema wakala wa uhifadhi wa misitu Tanzania, vitatusaidia sana kwa sababu kuna taasisi nyingi ambazo wananchi walianza kwa nguvu zao na wamefikia mahala fulani, kwa maana ya maboma. Ukiangalia wameleta bati, wameleta nondo, wameleta mbao, wameleta grill, wameleta pia aluminiums ambazo zitatusaidia sana katika kumalizia majengo, lakini pia kuimarisha nguvu ambazo wameshazifanya wananchi.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Twitter na Facebook kwa ajili ya Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.